Yaani mchezaji wa Simba mnaandika kwa jezi zenu nyinyi, wala watakuwa na furaha, na ndio sababu jana ametoa sare, wachezaji wamekosa furaha. Nisikilize, sababu na hapa hii pini Yanga kama kwa haijui kitu kilichofanya jana wachezaji wasicheze kwa uwezo. Haiwezekani mchezaji wa Simba mwandike kwa jezi zetu sisi, kwani si hatupo?
Kwa hiyo waume
Imewauma, na ndio maana kina Chama jana kupawana furaha ndio kitu pekee ambacho hakijifichi. Yaani mchezaji wa Simba anamwandika kwa jezi zetu sisi, yaani mnampa ustacha Sambi, sisi tupo. Kwa hiyo wamekosa furaha jana, ndio maana timu jana imesare. Na Ally Kamwe aliandaa keki kwa ajili ya kumpa Chasambi. Tunaitaka keki yetu,
mnaandamana,
Walimchangia hela.
tunataka keki, tunataka hela walizozichanga, tunataka sisi hela hadi ni deni.
mnao nasema kuna deni ambalo mnalo la kafu, deni la kafu lilochangia.
Deni lipi wanaotudai sisi? Lipi? Kafu gani? Lipi sana tudai? Nisikilize, ngoja ngoja. Timu matapeli ambao kafu ametoa statement, wametoa statement mbili. Simba imefungiwa mashabiki, Yanga imetoa barua timu tapeli inadaiwa na wachezaji wao hawalipi, wanadhulumu wachezaji. Wamemdhulumu Okra Magic wanadaiwa. Wamemdhulumu nani aliokuja maskini ya Mungu mkongo watu wamemfukuza yule, wanadaiwa. Yanga matapeli. Wana skendo utapeli. Na sisi tumefanya research, sisi wataalamu wa mpira. Mjua mimi sikurupuki, nafanyaga research. Nikawaza hivi, kwa nini Yanga uwanja KMC anashinda goli 6, ila akienda kule Genini anapata ushindi wa shida? Nikatafakari, nikasikiliza interview. Nyinyi ubaya wenu nyinyi hamfuatilii vyombo vya habari vya Ulaya. Nimesikiliza interview za Misri, kocha wa Yanga kawaumbua kama mjui na kupeni exclusive. Kaulizwa kwa nini umeondoka Yanga? Akasema kilichonitoa Yanga nilikuwa nashangaa ligi kuu nashinda goli 5, lakini klabu bingwa goli 1 nakosa, au mechi ya ushindani goli 1 nakosa. Kwa hiyo nahisi wale wachezaji kuna vitu wanafanyiwa wale. Ile timu haina ushindani, na ndio maana mimi siwezi kufundisha timu isio na ushindani. Ndio sababu ya kocha Yanga kuondoka, kama mjui. Exclusive news nimekupeni hiyo, labda msioijua. Kocha Yanga kaondoka kwa sababu Yanga haina ushindani, timu tuna wasiwasi nayo, na ndio maana jana tumewashtakia JKT. Hii Yanga inahujumu ligi kuu Tanzania, haiwezekani. Wewe ile mechi aliyoshinda goli 6 uliangalia? Kawaida ya timu ikishinda ikizidiwa magoli mengi, kuna vikao vya wachezaji vinakaa, wanakaa na discuss kwani tunafunga magoli mengi. Wewe uliona siku ya Ken Gold amekaa kikao hapo, ulikiona kikao? Ulikiona kikao? Cha ajabu mechi inaisha na kumchangia mchezaji wa Ken Gold hela. Kuna vitu anavifanya na vijua wenyewe. Wanatumia udhaifu wa waamuzi ili kuzoofisha ligi yetu kuonekana Simba inanunua waamuzi. Kumbe wao ndio wanafanya mauziano kwenye ligi. Wao ndio wanafanya mauziano, sio sisi.
Manara, kwa kumalizia, baada ya nyie wachezaji unakaa sana karibu na wachezaji, kwa hiyo kuna story za wachezaji unawasikia. Sasa tunaona mchezaji wa Yanga amesajiliwa Jonathan Ikangalombo, ila mpaka mechi ya jana tunaona hata benchi hayupo. Watu wanasema kuna hela anadaiwa.
Yule sio mchezaji, ngoja kwanza. Yule amemleta ili afagie, sio kucheza.
Sio mchezaji.
Sio mchezaji wewe.
Wanasema bado kwenye fitness haipo sawa.
Rekebisha, sio fitness.